Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho anazidi kuachilia hata kutupa neema ya kuwepo tena katika siku hii ya tatu ya mkutano huu ambao Mungu ameuachilia mwenyewe kwa kibali chake ili tuweze kuzitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Nami namshukuru Mungu kwa neema ambayo amezidi kutuachilia ili kunena habari za siri ambazo zimestirika kwa wanadamu. Tunamshukuru Mungu amekuwa nasi tangu siku ya kwanza ya Ijumaa jioni hata siku ya Jumamosi asubuhi na jioni, na hatimaye leo tena Jumapili asubuhi tumekuwepo tukiendelea kupokea kila ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kanisa na ulimwengu kwa ujumla. Nami nizidi kukukaribisha pasipo kuchoka kwa nguvu ile ile na uwepo wa Yesu Kristo ule ule, ili tuzidi kupokea kila ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mkaribishe, mwambie karibu katika neno la Bwana, karibu katika mkate wa Mungu alioandaa jioni ya leo. Mtikise kabisa, mkaribishe, mwambie mahali hapa hamna kitanda wala godoro, ni mahali pa kusikia na kula. Mwambie achukue sahani na kijiko, anawe na mikono alafu awe tayari sasa kupokea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaribishwa kula, mara nyingi huwa tunakuja kwa furaha. Ni nani ambaye alishawahi karibishwa kula akaanza kulia? Hebu kama uko hapa ulikaribishwa kula ukaanza kulia, punga mkono ya kwamba mimi kwa kweli huwa sipendi kula. Nani ambaye hapendi kula? Hakuna. Basi ninaomba tuwe na nyuso za furaha tukale chakula. Na kibaya au kizuri ni kwamba chakula hiki tunachokula ndicho halisi kuliko chakula cha kimwili, kwa sababu mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Kiko chakula cha roho, lakini vivyo hivyo kiko chakula cha mwili. Na kati ya vyakula hivi viwili, kilicho cha muhimu zaidi ni hiki ambacho tuko nacho hapa. Na nukuu maneno ya Yesu ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Liko neno linalotoka katika kinywa cha Mungu jioni ya leo, sio kinywa cha Baraka au mtumishi yeyote, bali kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatenda kazi na wanadamu. Basi tunaendelea kujifunza neno la Mungu katika somo letu ambalo tumelianza siku ya jana linalosema utajiri na baraka ndani ya Yesu Kristo. Tunatamani kuweza kuwa matajiri katika Mungu, na unaponisikia nazungumza kwa habari ya kuwa tajiri au utajiri na baraka ndani ya Yesu Kristo, sizungumzi kwa habari ya utajiri wa ulimwengu huu. Usije ukaninukuu vibaya. Nimesikia wachungaji, maaskofu, walimu, manabii wakifundisha mbinu za kufanikiwa katika Mungu. Wengine wanakuwa mpaka na pointi 1, 2, 3 kwamba ukitaka kufanikiwa fanya 1, 2, 3. Sijaona mahali ambapo Yesu alifundisha kanuni ya mafanikio ya kimwili, lakini ninaelewa ya kwamba kanuni ya mafanikio ya ufalme wa Mungu ndiyo ambayo inamfanya mwanadamu azidi kudumu, kwa sababu unaweza ukafanikiwa katika ulimwengu huu lakini usifanikiwe katika ulimwengu ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema siku ya jana ya kwamba ndani ya somo hili tunayo sababu ya kuangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, nini maana ya kweli ya kubarikiwa kwa mtazamo wa Bwana Yesu Kristo katika Agano Jipya? Lakini jambo la pili, tunatamani kuangalia namna kupenda fedha Kulivyo chanzo cha injili ya mafanikio na kuacha injili ya kweli ya ufalme wa Mungu, injili ya utakatifu. Ni namna gani ambavyo kupenda fedha kwa ulimwengu, kupenda fedha kwa utumishi wa Mungu kumeigeuza injili ya kweli ya Yesu Kristo hata kuleta injili iitwayo injili ya mafanikio kuliko kuhubiri ama kupigia kelele injili ya utakatifu. Lakini jambo la tatu ni mtu mwenye sifa zipi aliyebarikiwa ndani ya Yesu Kristo. Jana tulifanikiwa kuangalia kwa neema ya Mungu ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Mafanikio ya kina Ibrahim, ya kina Yakobo, ya kina Isaka na kadhalika yalikuwa ni kivuli cha mafanikio yaliyokuja kutimilika ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mafanikio tunayoyapata katika Agano Jipya ndiyo mafanikio yaliyo bora kuliko mafanikio ya kimwili yaliyoonekana katika Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale lilikuwa katika mwili, lakini Agano Jipya, na ni kipindi hiki cha neema, liko katika roho, na agano lililo katika roho ndilo lililo bora zaidi kuliko agano lililo katika mwili. Hatuko tena chini ya sheria, bali tuko chini ya neema, chini ya kiongozi cha Yesu Kristo ambayo alileta neema kwa kanisa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuweze kuendelea ili kutazama yale ambayo Bwana Yesu anataka kututazamisha. Kitu cha msingi ambacho ninataka ukielewe, mtu wa Mungu, ya kwamba hatujaitwa ili kuwa na majumba, hatujaitwa ili kumiliki fedha na mali za ulimwengu. Kumbuka somo la kwanza ambalo tulijifunza ya kwamba sisi ni wapitaji. Ikiwa kama ni wapitaji, kuna namna tunatakiwa kuenenda, kuna namna tunatakiwa kutenda. Mpitaji hawezi kuishi kana kwamba ni mkazi wa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma habari za msalaba na habari za kufa kwa Yesu na habari za ukombozi wa damu ya Yesu Kristo, ninapomsoma Petro anasema hatujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, hatujakombolewa kwa fedha au dhahabu, tumekombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila. Yesu Kristo hajafa msalabani ili tuwe matajiri wa ulimwengu huu. Hiyo sio kazi ya Yesu Kristo. Ninaposoma habari za manabii waliotabiri uwepo wa Yesu Kristo na ukombozi wa milele, Isaya anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Tumepona katika dhambi, tumepona katika mauti ya dhambi, kwa sababu dhambi huleta mauti. Yesu alikufa ili kututoa katika dhambi na wala si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hajafa ili itupe garantii ya kumiliki mafedha mengi katika CRDB ama NMB Bank, bali amekufa ili atupe garantii ya kuwa matajiri katika ufalme wa Mungu aliye hai, ufalme wa milele. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba uhalisia wa wokovu na injili ya Yesu Kristo katika nyakati hizi umepotea kabisa. Ule uhalisia wa injili aliyoileta Yesu Kristo, na katika hiyo akasema ameitwa kwayo. Na nukuu andiko la Luka Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 43. Luka Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 43, maandiko yanasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana nilitumwa kwa sababu hiyo. Angalia kusudi ambalo Yesu Kristo aliletwa kwa ajili yake hapa ulimwenguni. Anasema imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hasemi habari njema ya ufalme wa dunia, bali anasema habari njema ya ufalme wa Mungu.
Sasa kitu ambacho tunakiona, injili inayohubiriwa sio habari njema ya ufalme wa Mungu, bali ni injili ambayo matokeo yake mwisho wa siku inawatumainisha watu kuishi kana kwamba waishi hapa ulimwenguni kana kwamba dunia ni ya milele. Lakini Yesu anasema ameitwa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mathayo 6:33 yanazungumza kitu pia. Mathayo 6:33 yanazungumza kwa habari ya injili gani inayotakiwa kuhubiriwa katika mataifa. Yesu alikuwa anazungumza kitu cha msingi na kikubwa katika Mathayo 6:33. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Anasema bali utafuteni kwanza. Anaposema kwanza, anatupa kipaumbele cha nini tunachotakiwa kukitafuta kuliko vingine vyote. Yaani anatoa foundation ya msingi wa uhai wa mwanadamu katika maisha yake ya umilele. Anasema tutafute kwanza ufalme wake. Sasa tujiulize swali ya kwamba katika ulimwengu huu ni kipi kinachotafutwa kwanza kuliko kingine? Lakini Yesu anasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ina maana ikiwa kama tutautafuta kwanza, hapo ndipo ule uwezo na haki ya hayo mengine kuzidishiwa utakuwepo. Lakini unajua kwa nini hatuzidishiwi? Kwa sababu kipaumbele chetu kwanza sio ufalme wa Mungu, ambao kwa condition tumepewa ya kwamba ikiwa kama Mungu atatazama, ataona mioyo yetu imeuelekea ufalme na imejengwa katika kutafuta ufalme wa Mungu, ndiposa hayo mengine tunakuja kuzidishiwa. Lakini kitu gani cha kuzingatia ni kwamba yale yaliyowekwa kuzidishiwa sio ya muhimu sana kuliko hiki cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya ufalme wa Mungu. Ukija katika mstari wa 32, hii Mathayo 6:32, anazungumza anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Hebu nianzie mstari wa 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwe katika tanuri, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Yesu anasema enyi wenye imani haba, wenye kuvisumbukia vya ulimwengu badala ya kusumbukia ufalme wa Mungu. Anasema ikiwa kama anayavika majani na hatimaye anatupa katika tanuri, yanawashwa na moto, je, hataweza kuwavika ninyi mlio wa thamani, enyi wenye imani haba? 31 anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Neno hili halitufundisha kwamba tusifanye kazi. Neno hili halitufundisha kwamba tusitafute fedha. La hasha. Neno hili lina lengo la kutupa kipaumbele cha kiini cha uhai wa mwanadamu, ya kwamba ingawa mwanadamu anaweza akaishi katika ulimwengu huu, akawa na fedha, akawa nayo, akawa na chakula, akawa nacho, lakini Mungu anataka tusaidie ya kwamba hivyo sio vya muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika 32 anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Ni wazi kwamba Mungu anaelewa ya kwamba tunapaswa kula, tunapaswa kuvaa. Anafahamu kabisa, lakini hatamani tuweze kupotea katika lengo na kusudi la umilele wa ufalme wa Mungu. Natamani unielewe vizuri ya kwamba siko hapa kukataa watu kufanya kazi ama watu kuwa na fedha, lakini ninachokataa ni watu kuitumainia fedha kama Mungu wao na hatimaye kusahau ufalme wa Mungu, na hatimaye kufahamu ya kwamba duniani tunapita, na hatimaye kusahau ya kwamba haya yote tunayoyaona si muhimu zaidi ya ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya uhalisia wa wokovu tulio nao. Leo hii mtu akisikia wokovu anadhani ni mahali pa kujipatia faida. Mwingine atasema ngoja niokoke, yamkini ninaweza nikawa tajiri. Mwingine anadhani wokovu ni kipengele ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho katika maisha, kana kwamba kimjengee, kimpe faida. Acha nizungumze nawe jambo hili. Ninaposoma maandiko, mimi ni mwanafunzi mzuri wa Biblia. Sijaona mahali popote katika maandiko kwa habari ya mitume, kwa habari ya Yesu na mtu yeyote aliyetumika katika Mungu aliyewahi kuwa tajiri kwa ajili ya huduma. Sijaona. Sijaona mahali popote ambapo ikaandikwa Paulo akamiliki magorofa kwa sababu ya Injili. Sijaona. Sijaona mahali popote ambapo Yesu akaonekana kuwa tajiri nambari 1, akawekwa katika chati za ulimwengu ya kwamba Yesu alikuwa ni tajiri aliyeongoza duniani kwa sababu ya Injili. Sijaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoona manabii wa uongo, watumishi wa uongo ambao wao kipaumbele chao ni fedha kuliko kuwapeleka watu katika uzima wa milele, wananufaika kwa ajili ya kazi ya Injili. Mimi inanipa kushituka nionapo mambo hayo, inanipa kushangaa, kwa sababu wao watakuwa wa kwanza katika ulimwengu huu, kwa sababu mtangulizi wetu Yesu Kristo ama mitume haikuwa hivyo kwao. Ninachokisoma katika maandiko, ninaona habari za Injili na kanisa la kwanza, namna ambavyo waliishi kwa umoja, walikusanya sadaka zao na mashamba yao na mali yao, wakagawana wao kwa wao katika usawa. Lakini leo hii tunaona watumishi ambao wanakusanya sadaka kwa ajili yao wenyewe badala ya wengine. Ni ajabu, ni ajabu isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu isivyo kawaida. Kipaumbele cha leo ni sadaka, lakini watu hawafanywi wanafunzi wa Yesu Kristo. Toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Tangu wameanza kutamkiwa barikiwa, hakuna chochote ambacho kimeongezeka maishani mwao zaidi ya laana tu. Kwa sababu msingi wa kubarikiwa ni kukaa katika neno la Mungu, ni kukaa katika kweli ya Mungu, ni kukaa katika utakatifu. Nje na hapo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano huu na nikuonyeshe jambo hili. Sidhani kama ni sahihi katika mizani ya Mungu anayekuongoza yeye abarikiwe halafu wewe uzidi kuwa maskini. Sidhani kama ni sawa. Yaani mimi mtumishi wa Mungu ambao wewe unaleta sadaka madhabahuni na unayeambiwa toa mpaka senti ya mwisho, unazidi kudidimia kwa maskini, halafu mimi mtumishi wa Mungu ninajenga magorofa, mimi mtumishi wa Mungu ninatembelea Prado, halafu wewe hata Prado haujawahi kuwa nao. Sidhani kama ni usawa katika ufalme wa Mungu. Unapo mtumishi anafanikiwa halafu watu wanaoongoza wao wanakuwa ni wanarudi nyuma, uelewe ya kwamba hayo sio mafanikio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya kufanikiwa kwa baraka zinazodumu ambazo ni ufalme wa Mungu aliye hai. Mathayo 28:19 inasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Lakini leo hii tunaona watu hawafanyi kuwa wanafunzi wa Yesu, bali wanafanywa kuwa wanafunzi wa watu, wanafanywa kuwa watumwa wa watu. Leo hii wahubiri wanatisha, manabii wanatisha, mitume wanatisha, wanatisha watu, wanataka watu wawatumikie wao badala ya wao kuwatumikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotumikiwa kwa sasa ni Mungu fedha, yani mali, ambaye nyuma yake yuko shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie kuelewa ya kwamba nyuma ya fedha, nyuma ya mali iko roho ya shetani. Angalia, moja kati ya majaribu aliyokutana nayo Yesu, au majaribu makubwa aliyokutana nayo Yesu kujaribiwa na shetani, yalikuwa ni majaribu ya fedha. Yesu alijaribiwa majaribu matatu. Jaribu la kwanza lilikuwa la mkate. Jaribu la pili lilikuwa ni la kujirusha, Jaribu la tatu lilikuwa ni kwamba ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Jaribu la mkate ni jaribu la chakula ambalo linazungumza fedha. Jaribu la tatu la kusujudia ili apewe kumiliki hivi vyote ni la fedha pia. Nini ambacho kinatupa kuelewa ya kwamba nyuma ya fedha iko roho ya shetani? Ndio maana utaona hata katika simu yako zinatumwa meseji ya kwamba piga namba hii, si kwa utajiri, piga namba hii, si jiunge na Freemason na vitu kama hivyo. Ni matapeli tu ambao wana lengo ya kuinasa roho yako na jehanamu ya moto, lakini hawana mpango wa kukusaidia lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepoteza uhalisia wa Injili. Wokovu na utakatifu umepotea kwa sababu ya kupenda fedha, hasa kwa watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema katika Isaya 9:16 ya kwamba wawaongozao ndio wawapotoshao, na wote walioongozwa na watu hao wamepotea. Maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Wawaongozao ndio wawapotezao, na wote walioongozwa na watu hao sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti. Shida kubwa iko kwa waongozao, iko kwa wenye vyeo, iko kwa maaskofu, iko kwa mitume, iko kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu jinsi alivyo kiongozi ndivyo hata watu walivyo. Kama kiongozi ni mwizi, watu watakuwa wezi. Kama kiongozi ni mzembe, mla rushwa, lazima nchi itawaliwe na rushwa. Lazima nchi itawaliwe na mambo yasiyofaa. Waongozao ndio wapotoshao. Tatizo si fedha, tatizo ni kupenda fedha. Nasikia? Tatizo si fedha, tatizo ni kupenda nini? Kumbuka jana wakati tunajifunza habari hizi, tukaona habari za Mafarisayo ambao wao walikuwa ni wapenda fedha. Rejea ile Luka 16:14. Yesu aliwakemea wakamdhihaki kwa sababu wao walikuwa ni wapenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo si fedha, tatizo ni kupenda fedha, na ndicho tunachokihubiri na kukitangaza mahali hapa. Angalia jinsi Mungu anavyozungumza katika Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29. Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29, uweze kuona hapa namna gani Mungu anazungumza ya kwamba Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29, maandiko yanasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamepanga mipango mingi. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mhubiri analia, anasema ni baraka kubwa nimeliona chini ya jua, ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu mnyofu, lakini wanadamu hawa wamebuni mavumbuzi mengi. Mambo yote Mungu aliyaumba kuwa mema katika matumizi ya uhalali, lakini matumizi hayo yamegeuzwa na wanadamu kutoka katika uhalali na kwenda katika njia zisizofaa. Maandiko yanatueleza katika Mwanzo ya kwamba chochote alichokiumba Mungu kilionekana kuwa chema, akakifurahia. Lakini uovu umekuja kwa sababu wanadamu hao walioumbwa wamebuni mambo ya kwao tofauti na vile ambavyo Mungu amewaumba katika njia ya unyofu. Maandiko yanasema katika Efeso 2:8-10 ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu aweze kutenda matendo mema. Sasa swali, haya mabaya yanatoka wapi? Kumbe Mungu alituumba hata kabla hatujazaliwa ili tuishi katika wema. Sasa rushwa inatoka wapi? Sasa uonezi unatoka wapi? Sasa mambo haya mabaya tunayaona yanatoka wapi? Mungu amemfanya mwanadamu kuwa mwema, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza, ni andiko muhimu sana ambalo natamani tuweze kulizungumzia. Kumbuka tunazungumza kwa habari ya utajiri na baraka ndani ya Yesu Kristo.
Tunatamani kuwekeza katika vitu visivyoharibika kuliko kuwekeza katika ulimwengu huu katika vitu na mambo yanayoharibika. Tusome hii Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 6 hadi wa 11. Ni neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo ananena kwa habari yetu sote. Timotheo wa kwanza 6:6 hadi 11. Angalia maandiko yanavyosema, twende pamoja. Lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kuzuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mstari wa 6 anasema, lakini utauwa, lakini utakatifu, lakini haki pamoja na kuridhika na vile ulivyo navyo ni faida kubwa. Mstari wa 7 anasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Nimesikia watu wengi wamefariki, lakini sijaona wakienda na vitu hivyo. Au pengine sijaona mtu aliye na fedha ama aliye na nyumba, nyumba hiyo ikapotea eti kwamba ameenda nayo mbinguni, bali tunaona wafapo watu hawa, vitu hivyo vyote vinabaki. Anasema hatukuja na kitu na wala hatutaondoka na kitu. Hiyo ndiyo kanuni. Ni nini ambacho Mungu anataka kutufundisha? Ni kwamba hatupaswi kuvitumainia vinavyoonekana, kwa maana hivi tunavyoviona ni vya muda, lakini visivyoonekana ambavyo ninakutangazia vinadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Katika mstari wa 6 anasema utakatifu pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Lakini katika mstari wa 8 anasema ikiwa kama tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo, kwa sababu mahangaiko mengi ya mwanadamu ni kwa habari ya kula na kuvaa, hayo mengine yote ni mbwembwe tu. Mahangaiko yote unayoona katikati ya wanadamu ni kwa habari ya chakula, na chakula hiki lengo lake ni kumwezesha azidi kuishi katika ulimwengu huu. Hakuna namna tunakula pengine tuonekane namna nyingine. Tunakula ili tuishi, ili tulitimize kusudi la Mungu hapa ulimwenguni. Ndiyo msingi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yapo kutustiri na dhambi. Ndio maana baada ya dhambi walivishwa mavazi. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tunashuhudia kizazi kisichoridhika, kizazi kilicho tayari kuwa baba, kizazi kilicho tayari kuwa mama, kutoa kafara pasipo huruma ya ubinadamu na haki, eti kwa sababu ya fedha. Ni kizazi kibaya ambacho tunakiona zaidi ya nyoka, zaidi ya joka, kizazi ambacho kama tusiposema kweli ya Mungu hakuna wa kukihurumia. Utauwa pamoja na kuridhika. Mwana wa Mungu, ninaloshauri kwako jioni ya leo ya kwamba uridhike na vile Mungu anavyokupa, usitamani zaidi. Fanya kazi, kile unachokipata mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa leo umenipatia riziki hii. Nataka nikwambie mwanadamu, laiti kama fedha ndiyo inamfanya mwanadamu kuishi, basi wenye fedha wasingalikufa, matajiri wasingalikufa. Lakini unaelewa jambo moja, ya kwamba tunaishi kwa mapenzi na kusudi ya Mungu, na kile Mungu anachotaka tuwe nacho ndicho ambacho tunakuwa nacho. Nje na hapo tutatafuta tamaa zetu wenyewe. Haleluya, watu wa Mungu, hatuishi kwa mashindano. Hatuko hapa duniani kujionyesha ya kwamba nina Prado, ya kwamba nina V8, ya kwamba nimejenga ghorofa. Haitakusaidia mwanadamu.
Haitakusaidia mwanadamu, haitakusaidia mwanadamu. Natamani nizungumze na wewe kwa habari ya uwekezaji bora katika ufalme wa Mungu, na uwekezaji huu ni utauwa, ni utakatifu, ni matendo mema, ni haki na kweli na amina. Mstari wa 9 anazungumza, lakini hao watakao kuwa na mali, hao wanaotaka kuwa na mali. Unasikia Mungu anasema wanaotaka, ina maana ni kwa shauri lao, sio kwa shauri la Mungu. Wanataka kwa mapenzi yao, lakini sio kwa mapenzi ya Mungu. Sasa sikia, wewe unayetaka kuwa na mali, matokeo yake ni yapi? Maandiko yanasema huanguka katika majaribu na mitego. Huanguka katika majaribu na mitego. Na hapo ndipo tunaporejea Yakobo 4 anaposema mnapojaribiwa msiseme Mungu anawajaribu. Kila mtu anajaribiwa kwa tamaa yake. Mambo mengi wanadamu yanatukuta kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya kutokuridhika, kwa sababu ya tamaa na shauku ya mioyo yetu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Anasema hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mitego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Tamaa ya nabii wa uongo, tamaa ya watumishi wasio na Mungu, tamaa ya namna mbalimbali inamsababisha aingie katika upotevu na uharibifu. Sasa mstari wa 10 ni muhimu. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Anaposema shina anamaanisha chanzo. Chanzo cha mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Chanzo cha mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hasemi ni fedha, anasema ni kupenda fedha. Ndio maana nikazungumza na wewe nikakwambia tatizo si fedha, tatizo ni kupenda fedha. Chanzo cha mabaya ya kila namna ni kutokuridhika. Chanzo cha mabaya kila namna ni kutaka majivuno, ni kutaka kujionyesha, ni kutaka kuonekana ya kwamba mimi ndio mwanadamu mwenye status ya bora zaidi katika mji wa Nemba kuliko wengine. Lakini hakuna utakatifu unaotafutwa zaidi ya shina la kuzaa uharibifu. Chanzo cha mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Makahaba wanajiuza ili wapate fedha. Watu wanapotoka na kuiacha injili ya kweli kwa sababu ya fedha. Toa ubarikiwe, lengo lake ni fedha. Mtu yuko tayari kufanya chochote kwa sababu ya fedha. Nikawa naangalia katika mitandao, wengine hadi wako tayari kwenda kukatwa vidole eti ili wapewe fedha. Yaani imefikia hatua mwanadamu haoni thamani juu yake mwenyewe, ila anaona thamani ni fedha. Lazima uelewe fedha ni utumwa na nyuma yake iko roho ya shetani. Mtu yuko tayari kuuza viungo vyako vya ndani, yuko tayari kulawitiwa, yuko tayari kunajisiwa mwili wake, yuko tayari kufanywa uchafu eti kwa sababu ya fedha. Ni aibu na ajabu. Mtu yuko tayari kupoteza haki kwa sababu ya fedha, yuko tayari kupokea rushwa, kiongozi unayenisikia, kwa sababu ya fedha. Yaani yuko tayari kuona mwanadamu mwingine anasumbuka, anasumbuka, anamdhulumu mwanadamu mwingine, anatenda isivyo sawa, eti ili ajinufaishe mwenyewe. Ni ole kiasi gani tulio nayo dunia. Matendo ya Mungu ni ya haki. Katika vitu vinavyoniumiza akili na kuwaza ni kiongozi yupi ulimwenguni atakayeurithi ufalme wa Mungu. Hicho kinaniwazisha, ni rais gani, ni diwani gani, ni mbunge gani, ni waziri gani atakayeurithi ufalme wa Mungu? Kwa sababu watu hawa wametawaliwa na kutokutenda haki, wametawaliwa na rushwa, wametawaliwa na majivuno, wametawaliwa na vyeo, wanataka heshima, hawataki kutumika kama wajibu wao, wanataka kuheshimiwa, wanapenda rushwa zaidi ya kupenda haki. Hakuna kiongozi atakayeingia katika ufalme ule ujao kwa sababu ya matendo haya.
Wamejificha katika kutoa misaada ya kwamba tuchangie dayosisi ijengwe, tuchangie kanisa lijengwe, lakini matendo yao ni aibu hata kuyanena. Ninayo haki ya kunena kwa sababu mimi ni mhubiri wa Injili, nimepewa kuonya, nimepewa kukaribia, kwa sababu Mungu ametuumba tutende haki. Unaweza ukasema hiyo ni dini yako, lakini leta vitabu vya dini yako kama vinakuelekeza kupokea rushwa, leta tuone. Dini zote zinafundisha kwa habari ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye cheo aliye juu ya Mungu aliye hai, labda pengine kama mtu huyu ana Mungu wake uvunguni. I can say yes, wewe uko juu ya Mungu wako kwa sababu Mungu wako anamtawala. Lakini sisi tulioumbwa na Mungu aliye hai lazima tuelewe tunatawaliwa na yeye na tunatii alichokiweka. Kwa sababu watu wana miungu yao ambayo wao ndio wanataka kuitawala. Hakuna Mungu anayetawaliwa mwanadamu, kwa sababu sharti la kwanza la Mungu ni kwamba yeye ni mkuu, alikuzaa wewe. Ni nani aliye na mzazi ambaye mtoto wake asipomtia anafurahia? Ni nani? Umemzaa mtoto alafu akutii, anakutukana pumbavu baba, kichwa kikubwa wewe kama tikiti, halafu unacheka hehe, yaani wewe mtoto ni mzuri sana. Nadhani wewe kuanzia miguuni mpaka kichwani, yaani wewe labda humo ndani ni chuma chuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Haki inapotezwa katika ulimwengu huu. Haki na utakatifu hauhubiriwi katika ulimwengu huu. Lazima tuyaseme mambo haya ili ulimwengu usikie, ubadilike. Ndio maana naona Mungu ametega kisogo, maasi yameongezeka. Ukienda kona hii mtoto amepotea, ukienda kona hii ujangili, ujambazi. Na nitoe tangazo hili, tangazo hasa kwa watumishi wa Mungu. Tangazo hili lisikike mahali popote. Wangapi wanaofahamu ujambazi? Nyosha mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaofahamu ujambazi? Jambazi anakwenda kupora vitu vya mtu kwa nguvu na lengo ili ajinufaishe yeye mwenyewe. Sasa sikiliza tangazo hili. Hakuna jambazi mkuu, hakuna jambazi mkuu kama manabii wa uongo wanaowaibia watu pesa. Huyo ndio jambazi wa kwanza anayetakiwa kukamatwa na vyombo vya dola. Nimempenda sana Paul Kagame Rwanda. Ameweka, yani amezungumza akasema hivi, tunakusudia kuweka kodi katika makanisa kwa sababu tunaona makanisa yamekuwa ni vyanzo vya fedha ili vitusaidie kupata faida ya taifa. Na sheria kusema hiyo sheria ingekuja hata kwetu tu itusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Waitwao ni wengi bali wateule, wahubiri ni wengi bali wahubiri wa kweli ni wachache. Mwanadamu, Mungu atangulizi fedha kuliko moyo wako. Hawezi akatanguliza fedha Mungu ninayemwelewa. Hawezi akatanguliza sadaka ili hali wewe bado uko katika dhambi. Hawezi. Na hata hivyo lengo la Mungu si sadaka. Sadaka ni kama upendo tu kwa Mungu, lakini haimaanishi ni utoshelevu. Yaani tunatoa ili kuonyesha upendo, utii na unyenyekevu kwa Mungu, lakini hatununui mbingu kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hautamdai Mungu kwamba nilitoa fedha sasa Mungu niingie mbinguni. Hapana. Ndio maana Mungu hajali cheo, hajali umbo, hajali rangi, hajali status ya mtu. Hata kama uwe unaabudiwa, lakini kama ukikiuka kanuni ya utakatifu na ukamilifu, wewe sehemu yako ni katika uangamivu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini? Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Fedha, mtu wa Mungu, kupenda fedha. Hakuna kitu mtumishi wa Mungu anatakiwa kukishinda kama moyo wa kupenda fedha. Leo hii tunashuhudia waimbaji ambao wanamwambia njoo fanya huduma, anasema Just put an advance on my account. Yani achia kwanza advance katika account yangu. Kwanza ni shingapi mnanilipa? Ni shingapi mtanilipa? Si mnajua najulikana Tanzania nzima? Si unajua mimi ni malkia? Mnanilipa shingapi? Waimbaji tulionao leo hawataki kwenda sawasawa na maandiko. Mmepewa bure, toa bure. Yupo kwa ajili ya fedha. Wameharibika, wamepotoka, wanajali maslahi kuliko hata huduma walioitiwa. Mna shingapi nije nihudumu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi sitatamani kutenda kazi na watu kama hao, na wala siwezi nikawatii, nikawanyenyekea ama kuwasujudu, kwa sababu yaliyo makuu katika ufalme wa dunia hii sio makuu katika ufalme wa Mungu aliye hai. Jiulize wewe mwimbaji uliyeko hapa, kama Mungu akikuinua tu level hii, ndio maana unakuta tuna struggle sana, tuna struggle sana kwa sababu Mungu anatupenda. Yaani mwanadamu akiinuliwa tu kidogo akajulikana hapa Neema, akajulikana hapa Neema, kutembea kwake kunabadilika, marafiki zake wanabadilika, kuvaa kwake kunabadilika. Ile Bwana Yesu asifiwe, anataka wewe ndio umsalimie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Kuipenda dunia na kupenda mambo yaliyomo katika dunia. Miongoni mwa mambo tunayozungumzia ni kupenda fedha, kwa sababu yamo katika dunia. Mstari unaofuata 16 anasema kwa maana vyote vilivyomo duniani, duniani kuna mambo matatu tu. Unapoitazama dunia hii, itazame katika mambo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hivyo ndivyo vilivyojaza dunia. Tamaa ya mwili, sensual gratification. Tamaa ya macho, lust of the eye. Kiburi cha uzima, pride of life. Mambo matatu yanayojenga dunia. Ndio maana unaona uzinzi umeshamiri. Leo hii hata katoto kadogo kanajua uasherati ni nini, kanajua mambo kwa kulembua, kanajua mambo mtumishi, katoto kadogo. Na unako nyumbani unaishi nako, na wewe ni mwanakwaya, mzee wa kanisa unako, kanajua mambo hayo na umenyamaza. Angalia, tunakutana na vitoto humo mtaani, ni vyepesi, macho mepesi, kanatembeza kama nyoka, kako mawindoni, mahali popote kalipokaa kako katika mitego. Leo hii wamama wanawaka tu uzinzi, watoke na vijana, hawaliziki na ndoa zao. Ni aibu na ajabu, tamaa ya mwili. Huwa anasema mwili ni wa dunia, wala sio wa mbinguni. Ukifuata mwili, tumejifunza, unataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya mwili. Leo hii ili wewe uonekane ni mwanaume rijali, mwanaume bingwa, unapimwa kwa wanawake wangapi ambao umelala nao. Wewe umelala na wanaume wangapi? Uzinzi ni hata mwonekano wa kikahaba, na ndio kazi ya shetani ya kumfanya mtu asababisha wengine wazini kwa mwonekano. Ndio maana unaona mavazi yanabadilika. Ni nguo ndefu ndio, lakini imechora mpaka makario. Unadhani haya makario, kwani nani ambaye hana makario mwanadamu? Si kila mmoja. Eti kuna mtu ambaye akaagi hapa? Mimi niulize swali, kuna mtu ambaye akaagi hapa? Sasa size yako ya makario ndio tutishie? Kwani mimi nakariaga tumbo? Nakariaga kichwa mimi? Utasikia kijana mmoja mjinga anasema, unajua mtumishi, niliona mapaja. Wewe una mapaja? Una miti? Njoo basi wewe mwenye miti tukuone hapa. Mungu amekuumba. Upuuzi katika injili. Halafu katika makanisa viko vitumishi wako watu wa hivyo wanaenda wanaabudu. Ni vibiti vinafika vinakaa, siketi inaishia hapa, vinavuta, vinamtega mchungaji, vipepo vimetumwa, vinaweka vitambaa hapa mbele.
Kwani ukitembea tu unaenda sokoni, ukitembea kawaida mpaka uanze kutikisa mwili wako, wewe ni jongoo wewe? Uzinzi, tamaa ya mwili. Ukimwona mtu wa hivyo jua ni shetani yuko mawindoni. Na sijui wanaume wamelogwa nini. Nizungumze na wanaume wamelogwa, nimeshuhudia, nimefanya utafiti. Anapopishana na binti sharti ageuke, anaangalia makalio. Pumbavu, unaangalia mavi, yaani unaangalia mavi. Ajabu kabisa katika kanisa. Umbo namba 8 litakusaidia nini bila Yesu wewe? Ninafiga, nina miguu ya bia. Oe, sisi tuna miguu ya Fanta tunashukuru sasa. Wewe tuna miguu ya bia. Sisi tuna miguu ya Fanta tunashukuru. Mambo haya ni aibu hata kunena. Lakini watumishi wamenyamaza. Mavazi ya kikahaba katika kanisa unakuta ni vya kwaya. Na wanawake wa siku hizi wanavaa nguo, yani ni gauni refu lakini limekata hapa. Yaani limekata hapa, mabega yako nje mpaka na kifua, mchirizi wa matiti unaonekana. Mimi wanatamani kutembea na kiboko cha chuma na chapa hicho kifua. Toka kwa jina la Yesu. Mambo ya ajabu sana. Kila mtu Mungu amemuumba kwa usawa. Una kifua ninacho, tofauti ni jinsia. Ukahaba, ukahaba katika kanisa, tamaa ya mwili, uzinzi mashuleni. Jamani, wafuatilieni watoto wenu, wanaharibika huko form 3. Vinakabana kwenye kona, baby my sweetie. Yaani mtu unakubali kuitwa pipi, wewe ni pipi kirahisi. Baby ni mtoto mchanga, mtoto. Wewe ni mtoto mdogo wewe. Eti mama wewe, mbona una watoto watano? Wewe ni baby. Aibu. Mambo ya chumbani yameletwa hadharani. Leo unakuta mchungaji hata anamkumbatia mama mchungaji madhabahuni na wanabusiana madhabahuni mchungaji. Okay, ni sawa basi, ni mke wako, tunajua inatosha. Ya nini hayo? Ni nani asiyejua? Ni nani asiyejua ni mke wako? Nani atakuibia mchungaji? Acha ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilieni watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu. Nguo za aibu. Mama mchungaji amevaa kisuruali kimebana, halafu anasema Bwana Yesu asifiwe, anafundisha mambo ya ndoa ya wamama. Mnafundishwa na mapepo, wala sio mama mchungaji aliyesimama hapo. Ni pepo hilo, ni pepo, tamaa ya mwili. Kanuni ni kujistiri, ustiri mwili wako. Thamani ni kujistiri. Na mimi nawaambia wanawake, nyinyi ndio mnaosababisha uzinzi, kwa sababu shetani anawatumia ninyi. Upo tu katika mtego, uko tu mawindoni. Mambo haya yako makanisani. Tamaa ya mwili inalitesa kanisa. Walimu wa kwaya anatoka na sauti ya kwanza. Tamaa ya mwili anatoka na katibu. Ukimwona anaimba twende, kumbe hapo anasonta, leo nitatoka na wewe, leo nitatoka na wewe, wewe binti nitatoka. Wewe unadhani ana solo, kumbe anasonta, tunatoka na wewe. Ndio maana unaona hawana heshima, wanapotoka wako karibu. Unajua mtumishi, yani mimi ninachukia mazoea mabaya na mabinti. Nadhani mabinti mnaelewa, hatuwezi tukaishi kizembe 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 kizembe. Yani unajua mtumishi Baraka, yani wewe mtumishi, haya mambo siwezi, ni mambo ya kipagani. Mahali tunapozungumza ndio mtumishi, tuna 1 2 3 ajenda ya kitumishi, 1 2 3, nahitaji ushauri, tunazungumza halafu inaisha. Haya mambo mengine yanatoka wapi? Unajua mtumishi, yani wewe acha tu mimi nikwambie, yani mama mimi, yani halafu mkaze sauti mabinti, acheni ujinga. Haya mambo ya kulegeza sauti, acheni ujinga. Yani mtumishi, ukiwa na babako anazungumza na baba, yani baba, ukija huku mtumishi, yani wewe ni shetani huko mawindoni. Kaza sauti mwanamke, kaza sauti mwanaume.
Wa kiume, Bwana Yesu asifiwe, na mnakumbatiana dakika karibia nusu dakika mmekumbatiana, amina amina amina. Na binti ni marufuku katika kanisa la Mungu. Kanuni ni kwamba lazima mambo haya tuyaseme. Kanuni ni kwamba mwanaume na mwanamke ni sumaku. Wakikaa karibu tu lazima hisia zipo. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Wana wa Mungu, ni mambo mengi tunayotakiwa kuyashughulikia katika kanisa. Lazima tuishi katika utakatifu. Nampenda sana Petro. Watu walipomwona Petro wakasema, mbona hata kuongea kwako, mbona hata kusema kwako Petro, mbona hata tembea yako Petro. Leo hii tuna vijana wahuni ambao wamegeuka yo anadunda utafikiri ni mpira. Yo ni dude gani? Sasa unaturejesha darasa la kwanza tuseme ya hiyo yu. Yo. Na mambo yako kwa waimbaji. Ya. Jamani, kuna tofauti kati ya kuimba na kuwa na sauti. Kuwa na sauti haimaanishi kuimba. Usanii tu ndani ya kanisa. Usanii tu ndani ya kanisa. Watu wa Mungu, hayo ndiyo mambo yaliyoijaza dunia. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo ya wachungaji kuja madhabahuni. Ninataka Bwana Yesu asifiwe, ninataka nimtambulishe mke wangu. Huyu ndio mama watoto. Mama watoto sogea hapa. Huyu ndio mama watoto. Hayo mambo yanatoka wapi? Huyu ndio mama watoto. Ninampenda sana, kwani hatujui maandiko amesema tupendane? Jamani, kama mnavyomuona amebarikiwa. Amebarikiwa nini? Ukifuatilia alichobarikiwa eti ni kalio. Hivi unaweza ukabarikiwa kalio? Haya basi, nataka nikupe tu homework kidogo. Haya basi, Mungu aondoe makalio yako sehemu ilipo, akuletee kwenye chakachaka kwenye mfuko, akwambie mwanangu, nimekuletea zawadi, barikiwa. Utayapokea? Ajabu sana. Watu wa Mungu, hebu niendelee nimalizie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hayo sio kufurahisha. Ninanena hayo kama mambo yasiyofaa katika wokovu wa Mungu aliye hai. Mambo hayo hayafai. Kijana kuwa na mpenzi haifai. Mpenzi wangu, leta maandiko, twende kibiblia. Wapi Mungu ameagiza tuwe na wapenzi? Vipo kanisani. Sisi tunahubiri, vyenyewe vinatazamana tu kama sanamu. Vinatazamana. Vinawaza usinzi tu, viko hapo vimekaa. Hebu fikiri, eti mimi Baraka niko hapa ninahubiria mpenzi wangu mmoja amekaa hapo kwenye kiti. Hivi nina ujasiri kweli wa kuhubiri hapa? Nitahubiri vinavyoeleweka? Nitahubiri injili hii? Sasa wewe kijana uliye na mpenzi, hebu njoo mbele. Sasa si uje umekaa unatafuta nini? Ona sura na aibu. Ndio maana katika vitu nisiseme sana, lakini hebu mabinti jitunzeni. Unakubali kuonjwa kama parachichi bwana. Anakuja Juma anaminya, alijaiva vizuri. Anakuja John naye anaminya, alijaiva vizuri. Hivi kweli litakuwa bora kweli kuliwa hilo? Si ndio maana ndoa hazikariki? Ni wanawake wameonjwa huku na huku, hawariziki. Anapokutana na mume wake haliziki. Si ameonja ladha tofauti tofauti. Ni ajabu sana. Yesu anasema alikuja kuwahubiri maskini habari njema katika Luka 4:18. Yesu anasema Alikuja kuhubiri maskini habari njema. Swali, je, ni maskini wa namna gani? Tunajaribu kuangalia utajiri na baraka ndani ya Yesu Kristo. Utajiri na baraka ndani ya Yesu Kristo. Lakini pia Paulo anazungumza katika Waefeso 3:8. Maandiko yanazungumza, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Paulo anasema alipewa neema ya kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Sasa tunatengeneza swali, ni utajiri upi huu ambao Paulo alipewa neema ya kuhubiri mataifa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maandiko katika ile Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 na 18, lakini vile vile tukaja kusoma maandiko katika Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 9, tunakutana kwa habari ya jumbe za makanisa 7 alizopewa Yohana katika kisiwa cha Patmo. Katika Ufunuo 3:17 18 tunakutana na kanisa la 7 linaloitwa kanisa la Laodikia. Kanisa hili lina sifa ya kuwa vuguvugu, haliko moto. Na ndilo Yesu analiambia ya kwamba chagua kuwa baridi au moto. Ni kanisa tulilonalo nyakati hizi. Sasa Yesu anazungumza, naomba tusome maandiko haya katika Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 17 hadi 18. Naelekea kumaliza kile ambacho Bwana Yesu amenipa kwa ajili yako. Naomba tuwe mvumilivu kidogo. Ufunuo 3:17 hadi 18. Maandiko yanazungumza, yanasema, Ufunuo 3:17 18. Anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Ni kanisa la Laodikia ambalo lenyewe nyakati hizo lilikuwa linajiona ya kwamba lina mafanikio ya kimwili, lilikuwa ni kanisa tajiri, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Yesu alikuwa analiona kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili lenyewe lilikuwa linasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Lakini Yesu anasema nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ni kanisa ambalo lenyewe lilikuwa linaona ya kwamba ni tajiri, halina haja ya kitu. Lakini wakati Yesu analiona kanisa hili, alikuwa analiona katika hali ya unyonge, katika mashaka mengi, katika umaskini mwingi. Lilikuwa ni uchi kwa sababu lilikuwa si takatifu. Mara nyingi mwanadamu anapotenda haki, anapotenda dhambi, anahesabika au anaonekana kuwa uchi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 18 Yesu analipa kanisa hili shauri liende kwa Yesu linunue dhahabu safi na mavazi meupe lipate kuvaa. Ikiwa na maana gani? Vile ambavyo wao wanajiona kuwa na mafanikio ya kimwili, Yesu anawaona kuwa maskini. Kwa hiyo mtu mwanadamu anapodhani ya kwamba yeye ana fedha, anapodhani ya kwamba yeye ni tajiri, wakati huo huo Yesu anamuona kuwa ni maskini. Ndio maana jioni ya leo Yesu anatupa shauri, twende kwake tununue dhahabu iliyo safi na mavazi meupe tupate kuvaa. Anaposema meupe anamaanisha utakatifu usio na doa, usio na ila. Nikusomee tena andiko hili katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9. Maandiko yanasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako katika mabano, lakini utajiri. Natamani nikutofautishie makanisa ya mawili. Kanisa la kwanza lilikuwa linajiona ni tajiri, halafu kumbe mbele za Mungu ni maskini. Kanisa la pili ambalo ni Smirna lilikuwa linajiona lenyewe ni maskini, lakini Yesu analiona kuwa tajiri. Angalia tofauti huo.
Anasema najua ziki yako, najua tabu unayoipata, tabu unayoipitia, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani. Ukipata neema kasome vizuri. Kanisa la Laodikia ambalo lenyewe lilikuwa limefanikiwa kuwa na mafanikio ya kimwili, lakini utakatifu ulikuwa hakuna, lakini mambo ya ibada yalikuwa ni uchafu wa kutupwa. Lakini kanisa hili la Smirna lilikuwa ni maskini, kanisa lililokuwa linapitia dhiki, mateso ya kina Nero, mateso ya kina Kaisari Domitius, mateso ya wafalme mbalimbali ambao walikuwa wanawakamata mitume, wanaweka katika selo, wanaweka katika mapipa. Lakini kumbe nyakati walizokuwa wanapitia hiyo dhiki, ndipo Mungu alipokuwa anaona wao ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzanipo umevaa mwanadamu, vazi ni utakatifu Yesu Kristo. Namna mwanadamu aonavyo ni tofauti na Mungu aonavyo. Mawazo yangu si mawazo yenu, asema Bwana. Unapoona mtu ana kitambi ukazani ndiye tajiri. Unapoona mtu ana jumba ukazani ndiye tajiri, lakini Mungu anatazama tofauti. Soma zaidi, kanisa hili la Smirna lilipitia dhiki ya kudharauliwa, likatukanwa, likadhihakiwa, wakabambikiziwa kesi ya kuchoma mji wa Rumi wa Kristo. Lengo ni kuzimisha Ukristo, lakini Mungu anasema upitapo katika dhiki hiyo, mimi nakuona kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie kwa kukuambia wewe unayenisikiliza, maana halisi ya kubarikiwa ni nini? Nataka nizungumze sasa, nimalize. Maana halisi ya kubarikiwa ni nini? Na elewa, katika jicho la Mungu, katika mtazamo wa Mungu, kubarikiwa si kuwa na fedha. Nataka niondoe hiyo kauli yako. Sisemi fedha ni mbaya, lakini wapendwa, tumeitwa na Mungu kukaa katika haki, tumeitwa na Mungu kutenda matendo mema, tumeitwa na Mungu sio kuzini, tumeitwa na Mungu kukaa katika utakatifu na ukamilifu. Rejea tena mwanadamu katika mwanzo na msingi wa kuumbwa kwako. Rejea tena uweze kumuuliza Muumba wako alikuleta ufanye nini katika ulimwengu huu. Rejea tena muulize Mungu wako, kwa nini uko duniani hapa? Maana halisi ya kubarikiwa. Twende kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Nisamee namalizia hapa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Hapa anazungumza na kanisa la Mungu sasa. Sizungumzi tena na watu wa mataifa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Angalia jinsi tulivyobarikiwa katika Mungu. Maandiko yanasema katika Efeso 1:3 ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Rudia tena kusoma andiko hili. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote, every blessing, every blessing, baraka zote za rohoni, spiritual blessing, not flesh blessing. Sio mafanikio ya kimwili, sio baraka za kimwili. Baraka kumbe tumebarikiwa rohoni, zote baraka zote katika ulimwengu wa roho na tena ndani ya Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu usioonekana, sio katika ulimwengu unaoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nikupe sifa za waliobarikiwa ndani ya Yesu Kristo ni watu wa namna gani? Sifa za wale waliobarikiwa ndani ya Yesu Kristo ni watu wa namna gani? Sifa ya kwanza inapatikana katika Luka sura ya 6 na mstari wa 22. Heri ninyi watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu Na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Anasema mna heri ninyi. Tafsiri ya heri ni mmebarikiwa ninyi. Ni mtu mwenye sifa yupi aliyebarikiwa katika Yesu? Ni wale wote wanaoudhiwa na kuteswa na kutukanwa kwa ajili ya Kristo na haki ya Mungu. Hawa watu wamebarikiwa. Wale wote wanaopitia dhiki, na nimeshuhudia kizazi kisichoelewa Kristo ni nini, kisichoelewa wokovu ni nini. Ni kizazi ambacho kinadhani Ukristo ni uhandsome, kinadhani Ukristo ni kupendeza. Nataka nikutazamishe ya kwamba wokovu huu ni gharama, wokovu ni mateso, wokovu ni dhiki, wokovu ni kuteswa kwa ajili ya Kristo. Leo hii tunakutana na wachungaji wanaohonga, wanaotoa rushwa kwa lengo tu wasiteseke kwa ajili ya Kristo. Tazama katika historia, wote waliotamani kuishi maisha matakatifu walipitia kutengwa, walipitia kufungwa, walipitia dhiki, walipitia kudharauliwa, walipitia kutukanwa na kuonekana hawana maana katika ulimwengu huu, lakini hao ndio waliobarikiwa mbele za Bwana. Heri ninyi watakapowachukia. Na ni dhahiri ya kwamba tutangaze msimamo wazi ya kwamba tuko tayari kuchukiwa na ulimwengu, tuko tayari hata kuteswa, na tena ikiwezekana kufungwa, na tena ikiwezekana kupata dhiki yoyote, ili mradi tu tunatamani kuishi maisha matakatifu ya Yesu. Asiye tayari bado hajamjua Mungu, bado hajamjua Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, chochote cha thamani kina gharama. Wokovu ni wa thamani, una gharama. Wengi wanakwepa gharama, wanakwepa gharama. Ndio maana wanatumia janja janja katika wokovu, hawatamani kufundisha kweli, wanakwepa gharama. Waliobarikiwa ni wale wanaoudhiwa na kuteswa kwa ajili ya Kristo na haki ya Mungu. Utasoma pia Petro wa kwanza 4:14 uweze kuona. Petro wa kwanza 4:14. Namba 2, ni sifa za watu gani waliobarikiwa ndani ya Yesu Kristo? Wenye njaa na kiu ya haki, yaani maskini wa roho. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, tusome hapo. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho siku zote ni mhitaji wa Mungu. Ndiyo maana Yesu alikuja kuwahubiria maskini, yaani wao wanaomhitaji yeye. Ndiyo maana Yesu anasema, na kila anayetaka kunifuata na ajikane, aache vyote. Lakini leo hii tuna watu ambao wanataka kumfuata Yesu Kristo, lakini hawajajikana, hawajaacha uzinzi, hawajaacha ukahaba, hawajauza ulevi, bado wanamtaka Yesu na ulevi wao. Na hao ndio utasikia kunywa kidogo lakini usilewe. Hawajataka kujikana. Hakuna pombe kwa Yesu, wala hakuna ulevi wa rejareja kwa Yesu. Ulevi ni ulevi, full stop. Haijalishi umekunywa kizibo kidogo cha chupa, haijalishi umekunywa diaba zima, wewe ni mlevi kama walevi wengine. Hakuna cha kulewa halafu uende madhabahuni tuombe. Hakuna. Anayeomba hapo ni shetani, maana shetani ni baba wa ulevi. Heri maskini wa roho, wale wanaomhitaji Yesu. Kuwa maskini, maskini siku zote anadharaulika. Angalia habari za Farisayo na yule mtoza ushuru aliyepanda kusali. Farisayo akaenda kusali, anasema unajua Mungu, mimi huwa natoa zaka, mimi huwa nafunga. Lakini yule mtoza ushuru akajipiga kifua akasema, Bwana, sistahili hata kuangalia mbinguni. Lazima ukubali kuwa maskini wa roho, yaani nyakati zote uwe mtu wa kumhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ni nani aliyebarikiwa ndani ya Yesu Kristo? Ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitii. Luka 11:27 hadi 28. Naomba nisome mstari wa 28. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Heri wewe mkazi wa Neema unayesikia neno hili ambalo linatoka katika madhabahu hii ukalishika, wewe utakuwa umebarikiwa.
Heri wewe ambaye unalisikia neno. Kuna tofauti ya kusikia neno na kulishika. Wengi wanasikia neno lakini hawalishiki. Kulishika ni kutendea kazi neno, ni kutembea sawasawa na neno linavyotaka. Neno limesema usiibe, hauibi. Neno limesema usizini, hauzini. Huko ndiko kushika neno la Mungu. Heri wale wanaolisikia neno na kulishika. Na ndio maana watu wa Mungu, nisiwadanganye, ikiwa kama tutakuwa kanisani tukaabudu, lakini kama tutembei sawasawa na neno la Mungu linavyosema, tunapoteza muda bure. Ni bora tukauze gongo na bia tukafanye ukahaba. Naomba usiwe mtu wa kusikia neno halafu ukaacha kulishika. Ishi kama neno linavyotaka, ishi kama utakatifu unavyotaka, usiishi kama kanisa lako na dini yako na dhehebu yako inavyotaka, kwa sababu dini sio Yesu, dhehebu sio Yesu, wala sio neno la Mungu. Kuna mapokeo ya dini, kuna mapokeo ya dhehebu, kuna mapokeo ya askofu, kuna mapokeo ya mchungaji wako. Mchungaji wako anaweza akakufundisha fanya tu, fanya tu, lakini swali, je, ndivyo neno linavyotaka? Jambo la mwisho, waliobarikiwa ni wale watakao kuwa tayari pale Kristo atakaporudi. Ni wale watakao kuwa tayari pale Kristo Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa. Hawa ndio waliobarikiwa. Na hapo ndipo kilipo kimbembe na ujanja wa ukoma wa mwanadamu. Acha tuhubiriane tu hapa, unaniona kama Baraka anacheza, anapoteza muda. Ninajua ninatumia nguvu nyingi, lakini natamani nikwambie ninatimiza kile Mungu ambacho ameniagiza kukifanya kwako. Lakini kama nitanena mambo yasiyofaa yakawa ni kama maneno ya kukera masikioni pako, usisikie na kutenda kazi. Maana leo hii tuna watu wanaobagua, huyu nitamsikiliza, huyu sitamsikiliza, huyu nitamshangilia, huyu sitamshangilia. Kwanza alinikwaza, kwanza kuna hiki, kwanza ni hivi, sipatani naye, sio wataipu wangu. Yani leo hii kuna injili inabaguliwa ya kwamba huyu nitamsikiliza, huyu hapana. Mwana wa Mungu, wembe ni ule ule. Haijalishi unanichukia, unichukie, unanipenda, unipendi, lakini niko hapa kunena habari yako, wala siko hapa kufurahisha moyo wako ya kwamba ushangilie leo tumehubiriwa kwa kweli injili kuwa moto. Sitamani kuifanya injili kuwa moto kwa sababu ya matakwa yako. Nataka kugusa moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu nataka nini kwa habari ya injili, kwa habari ya Yesu Kristo? Waliobarikiwa ni wale watakaofanikiwa kumlaki Yesu Kristo. Luka sura ya 12 mstari wa 37 hadi 40. Maandiko yanasema, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. 39. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Wanaheri wale ambao Bwana atakuja atawakuta wanaishi katika ukamilifu na utakatifu. Wanaheri watu wao ambao wanadumu katika haki. Wanaheri watu wao ambao wanadumu katika kujitakasa. Nataka nitangazie dunia na ulimwengu kwa ujumla ya kwamba ujanja wa mwanadamu utakoma pale mwanadamu atakapojikuta ameachwa katika unyakuo, wakati parapanda ya mwisho itakapolia na watakatifu waliojikana na dunia. Nataka nikwambie, matajiri watalia, wanasema mbona niliyekuwa bilionea. Watalia na kusaga meno, majumba yao, fedha zao, umaarufu wao hautaweza kuokoa. Ni kipi kimwokoacho mwanadamu? Ni utakatifu. Heri watumwa wale, heri watumwa wale, heri watumwa wale. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haijalishi unasali dhehebu gani ama dini gani, lakini pasipo utakatifu wa kumwamini Yesu, wa kumwamini Yesu na kuishi ukamilifu, ni bure mwanadamu, ni bure mwanadamu. Wanaheri watu hao.